Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshawahi kukileta, ametoa kwetu sote ili tupate kujua yale yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na kabla sijaingia, kama kawaida yangu, hapa nina vitabu vyetu vya kiroho, aidha vitabu ambavyo vinatuongoza. Hapa tuko na demonolojia, tuko na Kalata Mbali ambaye ni Biblia, na kuna vitabu vingine vyote ambavyo mnavijua kila wakati ambavyo tunawaonyesha kila mara kwamba hivi unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Na kila mara huwa nasema ukiwa na uweza wa kufanya hivyo, basi usisite, ufanye hivyo ndugu yangu. Namshukuru Loba Tete, maana yeye ni muumba anayeishi nje ya kila uwepo na hata na zaidi ya uwepo sio kuwepo. Loba yuko tofauti na miungu yote ambayo mnaweza mkataja, kwa sababu Loba si Mungu hapana. Maana kuna wengi zaidi sana wanaosema kwamba nyinyi mnaleta Mungu wenu ambaye anaitwa sijui Loba. Loba si Mungu. No, wasikudanganye. Anayekuambia kwamba Loba ni Mungu, huyo bado hajajua. Maana unaposema neno Mungu ni kiumbe kilicho na uweza ulio juu kuliko viumbe vingine vyote. Na unapotamka neno viumbe aza kiumbe, tayari ni kitu ambacho kimeumbwa. Na kitu ambacho kimeumbwa hakiwezi kikawa muumba, hilo haliwezekani. Ndio maana Loba yuko nje ya kila dhana hiyo, kila elimu hiyo mnayoweza kuita Mungu aiza roho, mambo kama hayo. Loba hayuko huko. Na naposema neno hayuko, tayari hilo neno halistahili hata kwake. Ndio maana namshukuru Loba Tete, muumba wa mbingu na dunia, aliyezifanya mbingu na dunia kwa mapenzi yake. Loba Tete. Wapendwa, tuko katika wakati mzuri sana. Nyinyi ndugu zangu ambao mmekubali kweli hii, nyote mnaona kweli kweli, mnaona kwamba kuna mabadiliko sana katika maisha yenu ya kiroho, namna yenu ya kufikiri, namna yenu ya kutenda, namna yenu ya kuongea tofauti ukilinganisha na jinsi ulivyokuwa hapo awali. Unaona tofauti upo, maana huwezi kukubali kweli hii ya Loba na ubaki pale pale ulipokuwa, haiwezekani. Hilo halikuwaji, hilo linapatikana tu ndani ya hizo wanazojiita kwamba ni dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, lakini hilo haliwezi ukawezekana ndani ya kweli hii ya neno la Loba. No, maana huu ni ukweli halisi ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Amekuja kwa ajili yetu kipindi hiki. Wewe mweusi unaye sita sita, bado ungali na wasiwasi. Kwa nini una wasiwasi? Unapewa maandiko mbalimbali ya kupata kuchunguza kwa kile unachokiamini. Chunguza ili upate kuona kwamba huu unaotolewa hapa ni ukweli kwa 100%. Hakuna ubishi wowote. Na wewe unayejiita kwamba ni mchungaji, kila mara unakuja kusikiliza mafundisho haya ambayo nayo yatoa kupitia kutoka kwa mzaliwa wa pili, unayachukua alafu unaenda huko ndani ya kanisa zako za dini, unasema kwamba umepata ufunuo, alafu unawaambia waumini wako wanapiga makofi kufikiri kwamba labda kweli kweli ni ufunuo unaotoka kwako. Kwa nini usiwaambie hao wafuasi wako sehemu ambapo unatoa haya mafundisho ili wapate nao pia kubadilika, ili wapate kutoka katika kifungo hicho? Na kuna wengine ambao sio wachungaji zaidi, ambao wako kwenye mitandao ya kijamii ya YouTube zaidi, ambao wanasikiliza mafundisho haya alafu wanayachukua wanaanza kuongea kama vile ya kwao. Mnachokifanya sio vizuri, kwa sababu mnatakiwa kuonyesha watu ni wapi mnatoa hayo mambo, sababu wakati mwingine ambao utakuja nyote tutaanza kuwaweka nje ili kuona kwamba, maana kabla miaka ambayo imepita kadhaa nilipokuwa naongea kwamba oh, Kristo ni mtu mweusi, oh, taifa la wana wa Israeli ni sisi watu weusi, nilikuwa naonekana vile kama sina akili, kama kichaa ninapoongea hivi. Mlikuwa mnaniona kama VCNA, mimi ni mbaguzi. Lakini kwa wakati huu sasa mnaanza kuchukua, kwa sababu mnaona kweli kweli ninachokiongea kwamba ni ukweli, mnaanza kuyachukua, mnaanza sasa kuongea, mnayatumia kama vile ya kweli. Lakini kipindi cha awali mlikuwa mnaniona kama vile sina akili. Unaona mambo gisi yalivyo, na hivyo ndivyo inavyotendeka hata kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Wanafanya hivyo hivyo. Ni zaidi ya miaka 10 ambayo anawika anaongea kuhusiana na rangi kwanza. Oh, rangi si muhimu, nendeni kule na nyinyi. Lakini kwa wakati huu Wanakubali sasa. Oh, Adamu na Eva walikuwa ni weusi, wanakubali sasa. Lakini tulipokuwa tukiongea tunaonekana kama vile wajinga, kama vile hatuna akili, kama vile wabaguzi. Lakini nyote mnaanza kuona ukweli, na bado kuna mambo mengi ambayo mtayaona na ambayo mtaenda kuyashuhudia kwa macho yenu, mtaenda kuyashuhudia ambayo yanakuja. Kipindi cha leo ni kuhusiana na asili ya kweli iliyofichwa ya Yahweh, Yehova, Elohim, majina yote. Wapendwa, tutaingia katika nyanja ya maarifa, maarifa yaliyokatazwa. Ninaposema maarifa yaliyokatazwa, wengine wataniuliza sasa, ikiwa yamekatazwa namna gani sasa unatuletea hayo maarifa yanayokatazwa? Haya maarifa yanayokatazwa unaweza ukayasikia, na ikiwa sio ya kwako hautayapata, yatapita tu. Lakini kwa wale ambao haya maarifa hayakatazwi kwao, watayasikiliza, wataifanyia kazi. Lakini kwa wewe ambaye haujulikani, maarifa haya yamekatazwa kwako, usipate, usikie, lakini yasiingie na kusibaki chochote. Ndio maana tutaenda kuambia utambulishi uliofichika wa Yehova, Yahweh, Adonai, Elohim, Bwana wa milele, Mwenyezi Mungu, yaani yule wanayemuita kwamba ni Mungu wa Israeli katika Torati inayoita kwa kawaida kwa wakati huu Agano la Kale na watu walio wengi. Najua kwamba watu wengi huwa wanajihisi, wanafikiri kwamba wana ufunuo, wanajidai, wanasema kwamba wanajua ukweli, na baadhi wengine wanasema eti Mungu aliwaambia jambo fulani, eti aliwapa ufunuo kwamba Mungu aliwatuma waende kufanya kitu fulani, nao wanajiita kwamba ni watumishi wa Mungu. Ndio maana siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, nyinyi mnaopenda haki, nyinyi mnaopenda kweli, tutaenda kuwafunulia mambo ya ajabu ambayo hamujawahi hata siku moja kufikiria, hata siku moja kufikiria. Tutaenda kuwapatia utambulishi wa Mungu huyo wa wanadamu, kama nilivyosema, anayejulikana kwa jina la Yahweh Adonai Elohim, Mwenyezi Mungu Yehova, Bwana wa milele. Haijalishi ni jina gani watakalompatia katika dini hii, aidha dini fulani, yule unayeamini kwamba ni Mungu wako, yule ndiye tunayoengolea kwa siku ya leo. Tutaenda kuwapeni utambulishi wa huyu Mungu mnayemwabudu. Kwa hiyo tutaanza katika kitabu cha demonolojia ambacho kinatambulisha vizuri utambulishi halali kumrazi kwa hiyo miungu yote ya uongo, kitabu ambacho kinaogopesha ulimwengu wa giza, kitabu ambacho kinaogopesha hata shetani mudima bobe roho mbaya, kitabu ambacho kinaogopesha demon, kitabu ambacho kinaogopesha wachawi, wafanya sayansi ya kichawi, wanaojiita wachungaji, manabii, maana siri zote kuhusu mambo hayo zimefunuliwa humu, na ndio maana wapenzi, ndio maana tunaingia kwenye kitabu hicho cha ambacho nimeonyesha cha demonolojia, sura yake ya kwanza mstari wa 53 hadi 61. Tunaanza kusoma, inasema Elohim, kuna mabano, Elohim, Oloi, El Shaddai, El Yahweh, Yehova, Bwana wa majeshi na kadhalika, ni demon, ndege, incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wapendwa wasikilizaji, najua kwamba mnajua mnapochunguza historia ya maandiko katika Biblia za kisasa, katika Torati ambayo watakayoita kwamba ni Agano la Kale, mtaona kwamba kuna mkanganyiko wa kutosha sana, kuna makosa mengi zaidi sana, kuna wizi ndani ya agano hilo wanaloita kwamba ni Agano la Kale. Kuna mambo mengi ya wizi ambayo yamejaa. Hayo mambo tumeshawahi kuyaonyesha Kila mara, mara kwa mara tunaonyesha mambo ambayo yamechakachuliwa, mambo ambayo yamepingana ndani ya Biblia na katika hilo Agano la Kale, hata katika Agano Jipya tunaonyesha mambo ambayo hayaendani kweli kweli. Na katika hayo mambo ambayo yamechakachuliwa, ambayo wamebadilisha, tunakuja kuona demon Yahweh ambayo huwa inajichanganya kila mara ndani ya Biblia hiyo. Na tunaona pia kwamba hiyo demon ambayo ni Yahweh ina kikomo, na ndio maana mtawaona waumini walio wengi katika dunia kulingana na dini zinazosemekana zimefunuliwa, wote wako chini ya udhibiti wa demon hizi ambazo tutaenda kuziongelea, ambazo tutaenda kuzitaja kwa siku ya leo. Ndio maana wewe unayependa kwe uwe makini sana, usikilize mafundisho haya ambayo haujawahi na hauwezi hata kufikiria kwamba haya mafundisho ungeweza kuyapata. Narudia kusema tena, kama tulivyosoma katika kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 53, wanamwambia kwamba Elohim aliyejifanya kuwa Mungu wa wanadamu wa ulimwengu, ambaye wanamuita tena Bwana wa majeshi, muumba wa ulimwengu kwa mujibu wao, kulingana na majina watakayompatia, haijalishi ni dini gani, kama jinsi ilivyosema katika dini zote zinazosemekana kwamba zimefunulia, wanasema ni demon, ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu. Kwa hiyo yule mnayemuita kwamba ni Mungu, yule mnayemuomba kwamba ni yeye mkombozi wetu, ni yeye aliyeumba kila kitu, yule ambaye mnafanyia mkesha, mnafanya mafungo, mnaenda kuabudu, tambueni tangu leo kwamba mnaenda kuabudu kiumbe mseto. Ni demon. Yahweh ni kiumbe mseto. Haya mambo tunayasoma ndani ya demonology, lakini pia tutaenda kuyaonyesha, kuyathibitisha, sio tu katika kitabu hiki cha demonolojia, bali pia ndani ya Biblia zenu za kisasa mlizo nazo. Tutaenda kusoma pamoja nanyi na twende kuchunguza pamoja, ili kwamba haya tunayoyaongea ndani ya demonolojia yanathibitika zaidi pia ndani ya Biblia mlizo nazo, mnazozisoma kila mara. Utambulishi na maelezo halisi ya huyo mnayeita kwamba ni Yahweh Elohim El Shaddai, Yehova Mwenyezi Mungu, Bwana wa majeshi. Sasa kutokana na hayo sasa wanatuambia kwamba Elohim ambaye ni El Shaddai, El Yahweh, Yehova Bwana wa majeshi, ni demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu ya jamii ya ndege mseto katika umbo la tai, ambayo inachukua sifa kadhaa. Yeye ni mmojawapo wa vipendwa vya shetani, mudima bobe, roho mbaya. Na ndio maana watachanganya Yahweh, watachanganya huyo Yehova, watamchanganya huyo Elohim Mwenyezi Mungu, wanamchanganya na shetani katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza, wakati shetani alipomshawishi Daudi aende kuwahesabu watu. Bali unapoangalia katika Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza, wanasema ni Yahweh Yehova Elohim Mwenyezi Mungu aliyemshawishi Daudi kwenda kuwahesabu watu. Kwa hiyo wanachanganya Yahweh na shetani, maana Yahweh anamtumikia shetani. Ikiwa mko mnajua, mwanze kutambua kwa siku ya leo, Yahweh anamtumikia shetani. Shetani ni mkuu kwa Yahweh. Shetani ni mkuu kwa Yehova. Shetani ni mkuu kwa Elohim. Shetani ni mkuu kwa Adonai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi, sijui Bwana wa majeshi. Shetani ni mkuu kuliko hizo demoni zingine zote, hizo demoni zote ambazo tumetaja hapa. Sikilize vizuri, tulizeni roho zenu vizuri. Yes. Msikilize vizuri kwa makini ndugu zangu. Kwa hiyo ingawa tumesema kwamba shetani yeye ni mkuu kuliko Yahweh, lakini Yahweh yeye ni mmojawapo wa wapendwa kabisa wa shetani. Maana shetani anampenda sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye huwa anatumika sana. Yes, shetani mlima bobe, roho mbaya, anampenda zaidi sana kwa sababu anafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo hapa katika Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 53 wanatuonyesha kwamba Yahweh ni demon ndege incubus. Wanaposema incubus, labda wengine hawatajua hili neno incubus. Mkifaransa wanasema incube. Me kwa nini incube as incubus? Kwa sababu Yahweh ni demon inayowajia watu usiku, inakuja inaingia katika ndoto, watu wanalala, zaidi wanawake. Na hiyo demon ya Yahweh inakuja kufanya ngono na wanawake wanaolala, inawabaka katika ndoto. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ni demon inayowabaka wanawake wenye kulala usingizi katika ndoto, inakuja inafanya hivyo. Hiyo mnayoita kwamba Yehova Yahweh Elohim El Shaddai Mwenyezi Mungu ni demon. Yeah. Demonolojia inatuambia ni demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu ya jamii ya ndege mseto. Kwa sababu Yahweh mnatakiwa kuelewa kwamba hayuko peke yake. No. Oh. Yeye hayuko peke yake katika jamii hiyo ya ndege mseto, ni wengi. Na haya yote tu ambayo tunaongea hapa tutaenda kuonyesha ndani ya Biblia zenu za kisasa ambazo mnazisoma. Kwa hiyo inapenda kuambia kwamba kuna jamii nyingi za demon zinazofanana na Yahweh, sio tu katika Uyahudi kama jinsi wanavyosema, bali pia katika dini nyingine za zingine wakati huu tunapoishi ambapo tunaongea, na katika imani mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Sio tu Yahweh, lakini kuna aina zingine ambazo ni za kina Yahweh ambazo wana umbo hizo hizo. Kama jinsi nilivyosema, kweli kuna aina mbalimbali za jamii, yani kuna jamii nyingi za demon kama Yahweh, bali huyo Yahweh ni mmojawapo wa wapendwa wa Shetani. Ndivyo nilivyosema Mudima Bobe Rombai. Yahweh ni demon ya jamii ya ndege mseto katika umbo la tai ambayo inachukua sifa kadhaa. Kwa nini katika umbo la tai? Wapendwa wasikilizaji, tutawafunulia katika toleo za Biblia za kisasa. Mstari wa 54, Demonolojia sura ya kwanza nasema tunapata baadhi ya maelezo ya Elohim, hiyo demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu katika matoleo ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, yale ambayo kitabu hiki cha demonolojia kimewafunulia, kimefichua kuhusu Yahweh kinathibitika pia katika Biblia zenu za kisasa mlizo nazo, mnazozisoma kila wakati. Kwa hiyo mambo haya yote yamefunuliwa na mwalimu pekee ambaye ni Zulula Sa, na ndio maana tutaenda kuyachunguza hayo ndani ya Biblia zenu pia. Na waomba sasa mchukue Biblia zenu twende kuchunguza pamoja ndani ya Biblia zenu za kisasa haya mambo ambayo tutaenda kuwaonyesha ndani ya Biblia zenu. Unaweza ukachukua tafsiri yoyote ile ambayo unaweza ukapenda kuchukua ya Kiswahili, bali mimi nitatumia tafsiri za Kifaransa, lakini nimesha tafsiri zote mwa Kiswahili. Lakini wewe chukua tu, chukua, haina shida, chukua tu Biblia zako za Biblia, aina zote tu za tafsiri za Kiswahili, chukua, haina shida, alafu twende polepole, twende kusoma. Ndio na maana kwambia nenda kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 19 mstari wa 4. Kutoka sura yake ya 19 mstari wa 4. Mimi naenda kwenye tafsiri ya Kifaransa ni Abbe Fillion ambaye anasema hivi: mmejionea wenyewe nilivyowatenda wa Misri. Hapa kwanza tunasimama ili tuwapatie ufafanuzi zaidi sana. Hapa wanawaambia kwamba huyu ni Yahweh, huyu ni Adonai, huyu ni Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Bwana wa milele, anayeongea hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4. Anaanza kusema kwamba mmejionea wenyewe nilivyowatenda wa Misri, yaani namna yeye Yahweh alivyowatenda wa Misri, wao wameona. Tunaendelea na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya tai na kuwatwaa kuwa wangu. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hapa katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 19 mstari wa 4 kuna siri inayojificha.
nyuma na ambayo itafunuliwa kwenu na mwalimu pekee ambaye ni Sulula Sa. Anatolea siri ambayo imo nyuma ya andiko hili ambayo tumesoma katika Kutoka sura ya 19 mstari wa 4. Kama jinsi nilivyosema hapo mbele kwamba Yahweh ni demon ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu ya jamii ya ndege mseto katika umbo la tai, katika umbo la tai. Kwa hiyo sio tu Yahweh aliye na umbo hilo peke yake, hapana, maana kuna wengi walio na umbo hilo, yaani kuna demoni nyingi zilizo na umbo hilo hilo la Yahweh. Ndio maana katika Torati wanaongelea Elohim. Yes, ndio maana katika Torati, hasa katika Agano la Kale, wanaongea zaidi sana Torati, wanaongea Elohim, wanaongelea Elohim. Elohim inayomaanisha ni uwingi, uwingi, uwingi huo wa Elohim, yaani ni wa Elohim wengi kama yeye Elohim, ambao ni akina Yahweh. Sijui kama mnanipata wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Elohim maanake ni demoni nyingi ambazo ni za jamii moja, bali zenye nguvu tofauti tofauti, moja kwa nyingine. Ili linaeleweka vizuri, si ndio ndugu zangu? Hiyo ndio sababu ya kuongelea Elohim katika Torati, wapendwa wasikilizaji. Bali mnatakiwa aidha, mtawasikia wengine wanasema kwamba oh, sijui wanaposema Elohim ni jina tu ambalo ni moja, ambalo pia linaonyesha tu wingi, lakini inamaanisha mtu mmoja. Huu ni uongo mpendwa wasikilizaji, wasiwadanganye. Wanaposema Elohim ni kwa sababu kuna Elohim wengi, ndio maana wanasema hivyo Elohim. Wanaposema Yahweh sio mmoja, ni wengi. Wanaposema Yehova sio mmoja, ni wengi. Wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu sio Mwenyezi Mungu mmoja, ni wengi. Lakini wanakuja kuaminisha kwamba ni Mungu pekee, oh, kwamba ni muumba pekee. Hapana, wasiwadanganye ndugu zangu. Huu ni uongo mtupu ambao wamekuja kuwaambia, ambao wamekuja kuwaeleza. Sio kweli, ni uongo mtupu. Sasa tutaenda kukoboa andiko hili la Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 katika upande usioonekana wa wapendwa, ili mwende kupata kujua kile ambacho kimejificha ndani ya andiko hili. Ameanza kusema Yehova, mmejionea wenyewe nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya tai. Hapa ndio kuna mkato sasa, twende kukoboa andiko hili. Wanaposema hapa tai, hii tai wanayoongelea hapa, wengine watasema eti ni kama vile wanasema Kifaransa metaphor, as a sitiari, sijui mkiswahili, yani ni picha tu ya uwakilishi fulani. Hapana ndugu zangu, sio kwamba ni picha za uwakilishi fulani wa kitu fulani, hapana, bali ni kupenda tu kuonyesha kwamba Yahweh anajifunua kwenu kama demon, kuonyesha kwamba yeye ni demon ya jamii ya ndege mseto yenye umbo la tai, lakini nyinyi hamwezi mkalijua hili. Yahweh hapa ndugu zangu, katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 yuko na mmoja wa washirika wake, kwa sababu nimewambia kwamba yeye si peke yake, ana washirika wa kutosha. Sasa huyu mshirika wake ni wa chini yake, yani ana mamlaka ambayo yako chini yake yeye Yahweh, kwa maana yeye ni mkuu kuliko huyo Yahweh mwingine. Muelewe vizuri zaidi sana ndugu zangu, muwe makini sana ili mupate kuelewa mafundisho haya. Kwa hiyo yeye Yahweh, kuna Yahweh mwingine ambaye ni mdogo, ambaye yeye Yahweh wa kwanza yule ambaye tumesema yeye ana mamlaka, yani ana uweza zaidi sana kuliko Yahweh mwingine ambaye tumesoma hapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4. Wanasema na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya tai na kuwatoa kuwa wangu. Kwa hiyo Yahweh hapa atatumika na akina Yahweh wengine, kwa sababu wanaposema Yahweh si mmoja, ni wengi. Akina Elohim hapa ni wengi. Kwa hiyo ataenda kutumika na wakina Elohim wengi, na ndio maana watu wengi wataenda kuwachanganya hawa watu, aza tuseme hizi demon katika Biblia za kisasa. Kuna mara mtapata sehemu ambapo wanaongelea Yahweh, kuna sehemu ambapo wataongelea Bwana, Bwana wa milele, Bwana wa majeshi. Kuna sehemu ambayo watasema, wataandika Mungu, wengine sehemu nyingine wataandika Mwenyezi Mungu, wengine wataenda kusoma Yehova. Sasa watu watafikiri kwamba huenda ni mtu mmoja, aidha ni kiumbe kimoja ambacho kinaongelewa hapa. Hapana, bali ni Yahweh wengi walio wengi, yaani Yahweh wengine. Hapa wanapoongelea Mwenyezi Mungu na wanaposema Bwana, yani ni Yahweh mwingine, lakini sio yule Mwenyezi Mungu, bali ni Bwana. Na wanapoongea kuhusiana na Yehova, sio tena Yahweh yule ambaye ni wa kwanza, ambaye ni Bwana wa majeshi, bali ni Yahweh ambaye anajulikana kwa jina la, ambaye anaitwa tena Yehova, sio mmoja. Kwa sababu ndani ya Biblia zenu hivi ninavyokuambia ndivyo ilivyo. Kuna sehemu ambapo watasema Yehova Jire, Yehova nini, Yehova ni aina mbalimbali, yani ni vitengo zaidi sana, lakini tuko kwa huyu hapana. Kwa hiyo watu watafikiri kwamba labda kikawaida ni kiumbe kimoja, sasa ni mtu mmoja. Hapana, sio hivyo, bali ni Yahweh walio wengi, yani akina Yahweh kama yeye walio wengi, lakini wapo katika muungano mmoja, wako katika muungano mmoja, kwa sababu wao ni wa jamii mmoja, ingawa wana nguvu tofauti tofauti kati yao. Ili mnatakiwa kulielewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Yahweh atamtuma mmoja kama yeye Yahweh ili kwenda kuwabeba kimafumbo kulingana na Biblia za kisasa kama jinsi tulivyosoma katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 4. Atatuma mmoja aliye sawa yeye ili kwenda kuwabeba kimafumbo taifa la Israeli. Atawabeba kupitia nini? Juu ya mabawa ya tai, juu ya mabawa ya tai. Sasa wakati atakapolibeba yeye Yahweh atalichukua hilo taifa la Israeli ili kwamba lipate kuwa la kwake. Maana yake ni nini? Yahweh kuchukua taifa la Israeli ili lipate kuwa lake. Kuwachukua hapa yani ni kuwapagaa. Yes, ni kuwapagaa, hata wapagaa, hata wamiliki. Nao wanaanza kuwa sasa waabudu sanamu. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa vizuri, wapenzi wasikilizaji. Tunaenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11. Kwenye tafsiri ya Kifaransa Abbé Crampon. Chukua tafsiri yako yote ambayo unapenda tu ya Kiswahili. Mimi naenda kwenye Abbé Crampon. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11 ambayo inasema, kama tai awachocheavyo watoto wake na kurukaruka juu ya watoto wake, Yahweh amekunjua mabawa yake. Yahweh amekunjua mabawa yake, amewatwaa Israeli, amewachukua juu ya manyoya yake. Ai, lupa. Maana yake ni nini hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11, wapendwa wasikilizaji? Wanatoa maelezo ya namna demon hiyo Yahweh ilivyo. Wanawaelezea Yahweh ni namna gani, ni demon ya namna gani, kwamba ni demon ambayo ni mseto wa jamii ya ndege yenye umbo la tai. Kwa sababu nimesema kwamba kuna jamii nyingi za demon mseto katika umbo la ndege. Yes, kuna demon zenye vichwa vya njiwa na kadhalika, za kutosha zaidi sana. Kwa hiyo tambueni kwamba wapendwa wasikilizaji, baada ya gharika, yule ambaye watamuita Nuhu, aiza Noa katika Torati, atakapofanya kafara kwa Yahweh, mkumbuke vizuri, msome vizuri, atakapofanya kafara kwa Yahweh, maana atachukua baadhi ya aina za ndege, amjue hivi atachukua aina fulani za ndege kimwili, ataenda atachinja, ataua ndege. Kwa hiyo kitendo cha kuua ndege kimwili Maana yake ni aina hiyo ya ndege anayoheshimu. Yaani maana yake anapochukua aina fulani hii ya ndege na kuichinja, yaani anaheshimu demon iliyo na umbo sawa na hiyo ndege ambayo ameichinja. Na anapoichinja kwamba anaitoa, yani anaenda kuheshimu, kuheshimisha, kuheshimu hiyo demon iliyo na umbo ya huyo ndege ambaye amemchinja. Najua kwamba mko sambamba na mimi, wapendwa wasikilizaji. Mnatakiwa kuelewa mambo haya vizuri zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kafara zote ambazo Waisraeli waliokuwa wakizifanya, wakizitenda katika kipindi hicho, kafara zote ambazo mnaweza mkasoma ndani ya Biblia za kisasa wanazozifanya kulingana na Torati, wapendwa wasikilizaji, hizo kafara ziwe za kondoo dume, ziwe za ng'ombe, ziwe kafara za mbuzi na kadhalika, kondoo kama jinsi nilivyosema, kama vile mwanakondoo kama nilivyosema. Haya mambo yote yalikuwa ni uchawi mtupu. Yes, haya mambo yote ambayo yalitendeka kwamba wameenda kutoa kafara katika Torati, wamechukua ng'ombe, wamechukua kondoo, wamechukua sijui mbuzi za nini, wanaenda kutoa kafara. Haya mambo yote ambayo yaliyokuwa yakitendeka, ambayo yanatendeka ndani ya Biblia mlizo nazo ni uchawi. Ikiwa mjajua, mtambue hii ni uchawi, lakini ni uchawi ambao umefichwa kwa namna ya nini? Kwa namna ya kafara. Yaani wanaficha ni uchawi, lakini ambao wanauficha kwa namna ya kafara. Kwa hiyo kitendo cha kuhani kuchukua mwanakondoo na kwenda kumuua, mpendwa msikilizaji, ili kumtoa sadaka, ili kumtoa kafara, atafanya ibada, si ndio? Hiyo kafara hii ni kafara za kichawi. Huyo mnyama ambaye wataenda kumkabidhi Yahweh kwa namna ya kafara, kwa kumchinja, Yahweh atasikia harufu, maana na mapua ili apate kupata aisi harufu. Lazima hiyo nyama, hiyo aina ya nyama ambayo Yahweh ataenda kupewa ni uchawi ambao unafanyika. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba Yahweh kweli kuna wengi walio kama yeye, lakini yeye ni mkuu kuliko wenzake. Mnaona? Yeye ni mkuu kuliko wenzake. Lakini Yahweh si mkuu kuliko demoni zote, hapana. Maana Yahweh si demoni ya kwanza, hapana. Sio ya pili, sio ya tatu, sio ya. Kwa hiyo Yahweh kweli ni mkuu, lakini si demoni ya kwanza au ya pili, hapana. Lakini yeye katika jamii lake ya demon ndege, ni yeye ambaye ni mkuu, tuseme katika aina zake, yaani tuseme ndege mseto wa aina ya tatu. Kwa hiyo upande, kwa sababu tunaposema kwamba labda watu watafikiri labda Yahweh, demon Yahweh kwamba ni mkuu kuliko demoni zote, hapana. Kwa sababu msisahau kwamba kuna demoni zingine ambazo zilikuja kabla ya demon ndege. Maana kuna demon reptili ambazo zilikuja mapema kabla ya demon ndege. Mnaona? Kwa hiyo kuna mareptilia aina za za dragon, yani joka kubwa, na hizo zina nguvu zaidi sana kuliko jamii ya ndege, yani Yahweh na jamii zingine. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulijua siri ya demonolojia gisi ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kiufupi nikupenda kuambia kwamba Yahweh si mkuu wa demoni zote, hapana, bali ni mmojawapo wa wapendwa wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatumika sana, lakini pia ana mkanganyiko wa kutosha sana. Ana mkanganyiko mwingi sana, ndio maana mnayaona mambo ndani ya Biblia zenu kwamba anajichanganya pana mzaha. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba mnapoona ndani ya Biblia zenu za kisasa kuna mara huwa wanafichua siri ambapo mtu anatoa sadaka au anatoa kafara ya ng'ombe. Yaani hiyo ng'ombe ambayo ameitoa itawakilisha demon iliyo na umbo la ng'ombe. Tuseme mfano, wewe unachukua sijui, wanakuambia kwamba ulete mwana kondoo. Twende kwanza kwenye kuku.
Unaenda sijui kwa mganga wa kienyeji, hata wanakuambia ili tukufanyie hivi, leta kuku. Unaona? Unapeleka kuku, wanamchinja huyu kuku. Yani ni kwenda kupatia heshima demon iliyo nyuma ya hiyo kafara. Na hiyo demon itakayokuwa nyuma ya hiyo kafara ni ile namna ya mnyama ambaye wewe umepeleka. Unaona? Kwa hiyo ikiwa umepeleka kuku, yani ujue kwamba kuna demon yenye umbo la kuku ndio unaenda kuheshimu ili wakufanyie mambo hayo unayofikiri kwamba kufanya. Kumbe unaenda kuingia katika mambo ya kidemon bila wewe kujua. Huu ni uchawi wa hali ya juu. Nafikiri hili ni kupenda kufungua macho ya ndugu zangu walio wengi barani Afrika na sio Afrika tu, wanaofanya haya mambo. Na mnayaona kama vile ni simple, ni kawaida. Wengine wataomba bata, wengine wataomba sijui kuku, wengine wataomba kwamba labda jogoo, wengine wataomba kwa mfano walete nani mbuzi, wengine ni kondoo, wengine ni ng'ombe. Inatofautiana. Kwa hiyo kila aina ile ya mnyama ambayo unaenda kuomba kwamba utoe kafara, yani ujue nyuma ya yule mnyama ambaye umeenda kupeleka, yani ikiwa ni mnyama wa namna gani, ujue kwamba nyuma unayeenda kuheshimu ni demon iliyo na umbo la huyo mnyama ambaye umeenda kumpeleka kwa hao unaita kwa mfano waganga wa kienyeji, sasa waganga wa kienyeji, waganga wa hivi. Hivyo jinsi mnavyosema waganga, lakini unaposema mganga mnatakiwa kufanya pia utofauti kidogo, lakini hayo sio mambo. Kwa hiyo hiyo ni kupenda kuambia mfanye angalisho. Sasa wakati wanapoandika ndani ya Biblia zenu za kisasa kwamba wametoa kafara, wameunguza, sijui sasa wataandika kwamba Yahweh akasikia harufu, sijui yani amesikia harufu nzuri kabisa ya yule mnyama, aza ile kafara ambayo mmetoa. Unaona maana yake ni kitu gani? Maana yake ni demoni hiyo imeingia, yani imekuingia wewe, imeingia ndani yako. Hamujawahi kuambiwa kwamba mizimu, wengine wanasema mizimu imekubali, imekubali sadaka yako, imefanya hivi, imekubali. Tutaenda kuwapatia kwanza hivi tujue kama imekubali sasa namna gani. Wanapokuambia kwamba imekubali, yani hiyo demon imekuingia. Mambo msio ya juu, msiende kufanya fanya hivi tu ndugu zangu. Unaona? Yani maana yake kwamba hiyo demon imeingia ndani yako wewe uliyetoa hiyo sadaka, aza hiyo kafara. Kwa sababu yule ambaye anayefanya hivyo tayari yeye amemilikiwa, anavyofanya hivyo, anayeongozwa, yani ni demon inayomuongoza afanye hivyo na hivi bila hata yeye mwenyewe labda kujua zaidi sana. Unaona? Yani tayari hapo umepagawa. Kitabu cha Kutoka sura yake 19 mstari wa 4. Sasa tunaenda kwenye tafsiri nyingine ya Abbe Fillion. Unaweza ukasoma tu kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili, uchukue zingine tu, hakuna shida. Inasema, mmejionea wenyewe nilivyowatenda wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa ya tai na kuwatwaa kuwa wangu. Lakini mnaposoma katika kitabu cha Torati, ndugu zangu, hii mnayoita kwamba ni Agano la Kale, hakuna sehemu ambapo imeandikwa kwamba wana wa Israeli kwamba wakati walipokuwa wakitembea jangwani kwamba walikuwa wamebebwa kwenye juu ya mabawa ya tai. Hakuna sehemu hiyo, hakuna hata moja ambayo imeandikwa kwamba wao walikuwa wamebebwa kwenye mabawa ya tai. Hakuna. Mnaona? Lakini hapo wanapenda kuonyesha yani upande usioonekana wa demon hiyo. Yani wanapenda kuonyesha yani ni upande usioonekana wa demon Yahweh. Yani hauwezi ukaona. Yani imejificha, yani amejificha. Sasa anapenda kuwapatia kwanza maelezo jinsi alivyo, lakini nyinyi hamwezi mkaona. Mnaona ndugu zangu? Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 11, kama tulivyosema, naenda kwenye Abbé Crampon, tafsiri hii unaweza ukaingia tu kwenye tafsiri ambayo utaingia tu ya Kiswahili, hakuna shida. Kama tai awachocheavyo watoto wake na kurukaruka juu ya watoto wake, Yahweh amekunjua, Yahweh amekunjua mabawa yake. Wanapoandika hapa Yahweh amekunjua mabawa yake, maana yake ni demon yenye nguvu mseto yenye umbo la tai ambayo imekunjua sasa mabawa.
Sana Mungu mnaita muumba iko na mabawa. Mwisha yaona wapi? Mufikirie. Mungu wako yeye ni ndege. Hizi ni siri ambazo mnapewa ili wapate kuonyesha namna gani ni huyu Mungu mnayeabudu ni wa namna gani. Kumbe ni kiumbe, ni demon mseto ambaye hamwezi mkajua. Yahweh amekunjua mabawa yake, amewatoa Israeli. Kutoa Israeli hapa ni kuwapagaa kama jinsi nilivyosema, yani amewaingia, amewamiliki. Sasa kuwachukua juu ya mabawa, ndugu zangu, yani ni kuwaanzisha wale watu aliowapagaa, aliowamiliki katika kuruka kimafumbo. Oh, no, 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 no. Kitabu cha Rutu sura yake ya 2 mstari wa 12 ndani ya Biblia zenu za kisasa. Mimi nitasoma kwenye Abbé Crampottin. Ingia kwenye tafsiri yote tu ya Kiswahili. Rutu sura yake ya 2 mstari wa 12 inasema hivi: Yahweh na akulipe kwa ulichofanya, na thawabu ikamilike kutoka kwa Yahweh Mungu wa Israeli. Maana yake ni nini wanaposema Mungu wa Israeli? Mungu ambaye nimesema inayomaanisha ni kiumbe mkuu, yaani ni Mungu mkuu katika taifa alilolipagaa yeye. Unaona? Yaani ni Mungu mkuu katika hilo taifa alilolipagaa yeye. Mungu wa Israeli ambaye amekuja, ambaye umekuja kukimbilia. Kukimbilia hapa sasa, yani hapa sasa wanafanya ni sherehe sasa ya maabudu inayoanzishwa, inayoanza sasa hapa. Yaani ni ibada nyeusi ambayo wanaita ni Sabato, ndio inaanza hapa. Hii ndio inaanza hapa. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanasema muheshimu siku ya Sabato. Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana kati ya Yahweh na taifa la Israeli, yaani lile taifa la uongo la Israeli ambalo lilichukua utambulisho wa mtu mweusi, Bayuda, yaani Wayahudi wa uongo. Kwa hiyo katika hali inayoonekana kama tulivyosoma, wanaweza kupanda juu ya mabawa ya Yahweh. Maana yake wapo katika kuanzishwa, yaani wanafunzwa namna gani wanaweza wakaruka kimafumbo. Mnaona? Sasa wanapokuwa chini ya mabawa ya Yahweh ni kufuata sasa mahali ambapo watakimbilia. Yaani ni ibada ambayo imeanza, wanaanza kufanya ni ibada wanayoifanya. Kitabu cha Zaburi sura yake 17 mstari wa 8, Pierre Robert Olivetan ndio tafsiri ambayo nimechukua. Inasema, unilinde kama mboni la jicho lako, unifiche katika uvuli wa mabawa yako. Zaburi 63 mstari wa 8, David Martin. Zaburi 63 mstari wa 8, kwa sababu umenisaidia, kwa sababu hiyo nitafurahi katika uvuli wa mabawa yako. Zaburi 91 mstari wa 4, David Martin, atakufunika kwa manyoya yake, nawe utarudi nyuma chini ya mabawa yake. Kwa hiyo yani hapa wanawapa maelezo kamili ya Mungu, ya Yahweh, ya Yehova Elohim El Shaddai, Bwana Mwenyezi Mungu, Bwana wa majeshi, haijalishi watakavyomuita katika kila aina ya dini, ndio utambulisho wa huyu Mungu, aiza hiyo miungu mnayoiabudu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa miaka ya kutosha sana, karne za kutosha sana ambazo zimepita, mmesoma maelezo kamili ya demoni hii mseto yenye umbo la ndege, yaani lenye umbo la tai, lakini hamkuweza, hamkuwa makini kutambua, kujua kwamba ni demon, kwa sababu wamewapagaa kiakili, kwa sababu wamewapagaa kiroho, kwa sababu wamewapagaa kisomi. Ndio maana hamkuweza kutambua, ndio maana hamkuweza kuona utambulishi na maelezo kamili ya hii demon mnayofikiri kwamba ni muumba wenu. Tangu zamani, miaka kadhaa, ambayo mnasoma lakini mnapita tu, hamwezi mkajua haya. Kwa hiyo mmekubali kuabudu kiumbe yani kuliko hata muumba wa kweli ambaye ni Loba. Na tunapokuja kusema kwamba Loba, sema ndio nini hiyo? Ni kwa sababu tayari mmeshatawaliwa na hiyo demon ya Yahweh, hiyo demon ya Yehova Elohim El Shaddai Adonai, Mwenyezi Mungu Bwana wa majeshi. Hiyo ndio demon ambayo umeikubali kwamba ndio muumba wenu, ambayo ina mabawa, ambayo inawapeleka ni tai. Muumba pekee wa kweli ni Loba. Hilo linaweza likafurahisha watu, ni vizuri. Likikuumiza, hiyo ni tatizo lako. Likufurahisha ni kitu kizuri, ufurahi ndio vizuri, lakini ukikasirika unajisumbua mwenyewe. Ili tunaongea wazi bila kuficha, bila wasiwasi, tunaongea kwa sababu tunajua tunachokiongea. Ndani ya kitabu chenu cha sijui nani, Yohana 3:11, tunaongea yale tunayoyajua na kudhibitisha yale tuliyoyaona kupitia Muledi Zulula Sa. Tunaendelea. Kwa hiyo nyinyi mnaoabudu mnatakiwa kujua mnaabudu kitu gani. Yaani mnaabudu kiumbe. Mmeona sasa gisi maelezo ya Mungu wenu alivyo, ambaye yeye ni ndege ana mabawa, ndio kiumbe ambacho mnaabudu. So unaona iko bizarre, eh? Ni demon ndege ambayo mnaabudu, mnafikiri kwamba ni Mungu. Hai. Tunaendelea. Atakufunika kwa manyoya yake, nawe utarudi nyuma chini ya mabawa yake. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 55 inasema maelezo kama hayo ya Elohim yanapatikana pia katika mojawapo ya matoleo ya kale ya Henoko Mwethiopia. Yaani ni katika toleo la kisasa la kitabu cha Henoko, sio ndani ya ukweli ambao Muledi ameleta, hapana. Yaani ni ingine toleo ambalo limetolewa la Ethiopia kuhusiana na Henoko, ambacho ni kitabu pia ambacho kilichowekewa mashaka, wanaweza sema livre apocryphe tuseme. Katika kitabu hicho cha Henoko Mwethiopia sura yake ya 39 mstari wa 7 inasema, nikaona makao yao yamewekwa chini ya mabawa ya Bwana wa Roho. Kwa hiyo wanaposema hapa sasa Bwana wa Roho, kulingana na toleo hili, maana yake kuna roho nyingi kama yeye Yahweh, bali yeye ni mkuu kuliko hizo roho za chini yake. Mnaona, ndio maana anaitwa Bwana wa Roho. Bwana wa Roho, yaani hizo roho ambazo ziko chini yake. Mnaelewa ndugu zangu? Sasa wale wanaokuja kutafsiri Biblia wanapenda sasa kuanza kuvuta sasa na kutoa sasa, ili kupenda kusema kwamba sijui Yahweh ni mwenye nguvu, eti ni muumba pekee, wakati wenyewe wanajidanganya. Ndugu zangu, Yahweh hajui kila kitu, hapana. No, hajui kila kitu. Na kuna kitu kingine ambacho nitaenda nikasema ni kwamba tumeshatoa mambo mengi zaidi sana ndani ya Biblia hizo za kisasa, na wale wanaofanya tafsiri hizo, wanaobadilisha, wanaotoa Biblia za Kiswahili, kuna mambo mengine ambayo wanaanza kubadilisha kwa Biblia ambazo mtaanza kuzipata kwa wakati huu. Kwa haya mambo ambayo tumeshaongeongea, mtakuta wameshaanza kutoa toa kidogo kidogo, ili mulijue vizuri, ili mulijue vizuri. Yaani vile ambavyo wameona kwamba wameshikwa zaidi sana, wanavutoa alafu wanaweka kwa namna nyingine, ili kwamba labda baadaye, labda wanajua hivyo wanavyofikiri, labda baadaye huu uongo unaweza yani wanaweza ukakosoa. Hata mfanye namna gani hamwezi mkakosoa vile ambavyo tayari mmeshapatika, kwa sababu ingawa mnaweza mkabadilisha vitu vingine vyote, mtaacha Mungu, mtaacha Yesu, mtaacha sehemu hizo zingine zote, na hata kama mtabadilisha nini, mko katika uongo tu, na uongo wenu utaonekana. Kwa sababu hamtasema Luba hata saa moja, hamtasema Joki Sabe, hamtasema Eyume, hamtasema busi, hamtasema maneno, yani majina yote ya kale hamtayasema. Kwa hiyo mtabanwa tu, mmeshabanwa, hakuna lingine. Ndugu zangu, wewe ni mweusi, wewe unaifanya hivi na unajua kwamba tunachokiongea ni ukweli, lakini umeng'ang'ania tu kuendelea kupenda kubadilisha, uweke tungine tuneno ili kwamba upoteze haya ambayo tumeshatoa na watu wameshasoma, wameshaona, na unategemea kwamba utaenda wapi baadaye? Unategemea utaenda wapi? Hiyo sio kazi yangu, naongea tu, nauliza unategemea utaenda wapi? Hilo ndio siwezi nikaingia zaidi sana, kwa sababu nikiongea zaidi sana kiundani haiwezi kuwa vizuri kweli, na najua ni nini ninachokiongea, ndio maana nasimamia tu hapo kwa haya. Sasa Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 56 inasema Elohim kwenye mabano Yahweh, demoni ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu, ana desturi ya kuwapagaa watu. Ndiyo, yes, Yahweh anawapagaa watu. Si ni demon? Demon kazi yake ni kupagaa watu. Wengine wanasema no. Yes, tunaweza kuyaona hayo ndani ya Biblia zetu za kisasa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wa 10. Mimi naenda kwenye Bible de Peuple, wewe ingia tu kwenye tafsiri hiyo ya Kiswahili. Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wa 10 ambaye inasema, siku iliyofuata roho mbaya ya Mungu, kuna mkato, sijui kama unaona sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu. Huyo sio Zulula aliyeandika hapa, sio imani mimi niliandika hapa, no, ni ndani ya Biblia zetu za kisasa. Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wa 10, Bible de Peuple. Kwenye tafsiri zingine unaweza ukasoma. Siku iliyofuata roho mbaya ya Mungu, ndivyo inavyosema hapa. Wanamwambia kwamba Mungu ana roho mbaya, sio mimi. Ikiwa wanamwambia Mungu ana roho mbaya, ni Mungu gani huyu? Ndio unaamini, na huyu ndio mnasema kwamba kujeni kwa Yesu, kwa sababu mnasema Yesu ndio Mungu tena. Huyu Mungu wenu ambaye ana roho mbaya ndio mnaniambia mimi niende kwa Yesu huyu ambaye ana roho mbaya, kwamba nitoe maisha yangu kwa Yesu wenu. Siwezi nikatoa maisha yangu kwa mtu ambaye ni mbaya, siwezi nikatoa maisha yangu kwa mtu ambaye anadanganya, mtu ambaye hajui hata misimu. No, siwezi nikafanya hivi. Ndani ya Biblia yetu, siku iliyofuata roho mbaya ya Mungu ilimuingia Sauli, akawa kama mwenda wazimu katika nyumba yake. Someni, sio kupagawa huko eh? Yahweh hajamuingia, hajampagaa, hajammiliki ndugu zangu. Kwa hiyo ni kupenda kudhibitisha kama jinsi demonolojia ilivyosema kwamba Yahweh Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Bwana, Bwana wa majeshi, anawapagaa watu, anawapagaa wafuasi wake. Kwa hiyo jiulize wewe uliye humo. Ndio maana naposema kwamba yeyote ambayo hayuko katika kweli hii ya lugha kiasilia kwanza tayari ameshapagaa. Mwe mnafikiri inapoongea hivi labda tunaongea kwa sababu ili kwamba tunapenda waumini, ndivyo mnavyofikiri. Tunapenda waumini, au tunapenda wafuasi, tunapenda watu watufuate. No, hatuna haja ya wingi wa watu, tuna haja ya ubora wa watu. Hatuna haja na quantity, tunapenda quality. Watu ambao wanajijua, watu ambao wana upendo wa kweli, wanatamani, wanafurahia kuacha, yani wako tayari kuacha kile wanachokifanya ambacho ni kibaya. Basi tunaongea ukweli kwa sababu ukweli ndio utakaookoa watu. Nyinyi mnasema kwamba Yesu wenu anataka kuja, atakuja kukuta nani? Wengine wanaandika wanaandikia kwenye manani huko, oh, hakuna mkamilifu ambaye anaweza, hakuna mtu hapa duniani aliye mkamilifu 100 kwa 100. Sasa na nyinyi mnasema kwamba mtaenda mbinguni, si ndio? Yeah. Na ikiwa usipokuwa mkamilifu 100 kwa 100, asilimia 100 kwa 100, hauwezi ukaenda mbinguni. Sasa ni nani ataenda? Nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo, Kwa sababu hakutaingia kilicho kinyonge. Sasa ikiwa wewe unaamini kwamba kweli kweli hakuna mkamilifu 100, yani kwa asilimia 100, sasa na unatarajia utaenda wapi? Kwa hiyo utabaki, si ndio?
Kwa hiyo nini ambacho mnachokifanya? Mambo ya kiroho sio mambo ya kuvamia, sio mambo ya mzaa. Labda tunaongea hapa kwamba labda ni nguvu zetu, kwamba tumekuja tu tukurupuke tuongee. No. Ni mambo msiyoyajua na mambo ambayo yanayopita mwezi mkayaona. Kwa hiyo ni hivi. Kwa hiyo wanamwambia Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu anawapagaa watu, anawapagaa watu. Katika Samueli wa kwanza sura yake ya 19 mstari wa 9, naenda kwenye Abe Crampon, inasema ndipo roho mbaya ya Yahweh ikamjia Sauli. Roho mbaya ya Yahweh ikamjia Sauli. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 57 inasema Yahweh demon, hiyo ndege incubus yenye nguvu ya kidini ya daraja la juu, Yahweh hatendi peke yake. Ndiyo, Yahweh hatendi peke yake. Demonolojia inaendelea kusema wengi kama yeye huungana kuunda njama wakati wanashikilia jamii yao dhidi ya wale wa hali inayoonekana kuna mabano ulimwengu wa watu. Hayo tunayaona ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 22 mstari wa 20 hadi 21. Mimi naenda kwenye Abe Crampon. Ingia tu ndani ya Biblia yako. Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 20 hadi 21 inasema, Yahweh akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili apande Ramoti Gileadi na kuangamia huko? Walijibu kwa njia moja na nyingine. Ndipo yule roho akaja akasimama mbele ya Yahweh akasema, mimi nitamdanganya. Yahweh akamwambia, jinsi gani? Kwa hiyo wanaonyesha hapa katika jamii yao ya kichawi, Yahweh anajikusanya pamoja na miungu ingine, yaani akina Yahweh wengine kama yeye, akina Elohim wengine kama yeye, maana wako wengi. Yes, wako wengi. Ndio maana mnaposoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 82 mstari wa kwanza inasema Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la Mungu. Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Ndio maana mnasoma hivyo. Yaani Mungu anakaa katika kusanyiko la Mungu kwa sababu wako wengi. Hivi ikiwa Mungu ni mmoja, Mungu anaweza kakaa katika kusanyiko la miungu aiza la Mungu namna gani tena kama yeye ni mmoja? Kwa hiyo hapa wanapenda kuwapatia tena udhibitisho kwamba wanapoongea Mungu si mmoja, yaani kuna wengi. Kwa hiyo Mungu anapokaa katika kusanyiko la miungu ni kwa sababu ni wako wengi, wako wengi, alafu wanafanya kikao, yaani ni demon ambazo ziko nyingi, ambazo zinaitwa na watu kwamba ni Mungu yao, aidha ni miungu yao. Ndio hawa akina Yahweh, ndio hawa akina Adonai, Elohim Shaddai, Yehova Mwenyezi Mungu. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Aidha mnashikilia tu ushabiki wa dini. No, tuache mambo ya dini. Hapa tunaongelea ukweli ambao upo. Kwa hiyo wanakaa kwenye kikao. Mungu anakaa katika kikao na Mungu aidha na miungu mingine. Maana yake ni kitu gani? Yaani wanapenda kuonyesha kwamba ni kweli kuna miungu ya kutosha sana ya uongo ambazo ni demon, lakini kuna mmoja kati ya hizo demon ambayo ni mkuu kuliko wengine, yaani ni mkuu kuliko wenzake. Ndio maana yake, ndio wanapenda kuonyesha hapa ndugu zangu. Lakini ingawa ni mkuu kuliko hao wa aina yake ndugu zangu, lakini ingawa hivyo, hiyo demon haijui kila kitu. Yes, ndio maana wanaambia kwamba Yahweh atauliza wenzake sasa katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 20 hadi 21, Yahweh akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu?
Mungu ambaye mnaabudu anauliza miungu wenzake, ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu? Kudanganya ili apande Ramoti Gileadi na kuangamia huko. Walijibu kwa njia moja na nyingine. Sasa ndani ya Biblia za kisasa watawafanya kuamini kwamba no, walikuwa ni malaika waliokuwa pembeni ya Mungu, walikuwa wamejikusanya wakaanza kuongea. Haya yote wanafanya hivyo ndani ya Biblia ili kupenda kuficha mambo haya ambayo tunaongea kwa siku ya leo, kwa sababu hiyo demon Yahweh itaanza kwanza kuwapagaa hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi wa uongo, ili wachukue kwanza historia ya watu weusi. Na kadiri muda utakavyoendelea, ataenda kuingiza demon nyingine. Hiyo Yahweh ataenda kuingiza demon nyingine ambayo iko chini yake kwa mamlaka. Hiyo demon pia ni mmojawapo wa wapendwa wa shetani na Yahweh pia. Yes, ndiyo inayoitwa Mitele. Hiyo demon nyingine ambayo wataenda kuingiza ili kwamba, kwa sababu taifa lilikuwa tayari limeshajua Yahweh. Kwa hiyo Yahweh analeta demon nyingine ili katika taifa ili wapate kumjua. Kadiri muda unavyoenda wakaleta huyo Mitele, na huyo Mitele ndio mnaiita kwa wakati huu ambao mnaishi Yesu, Jesus, Jesus Christ. Huyo mnayoita kule kwao wanaita Yehoshua Hamashi. Kwa hiyo walitakiwa pia katika muda fulani kutambulisha huyo Mitele katika taifa kadiri muda unavyoenda. Maana taifa hilo kama nilivyosema lilikuwa tayari limeshajua akina Yahweh, na akina Yahweh wengine walikuwa tayari wameshajulikana, bali Mitele alikuwa bado hajajulikana, walikuwa bado hawajamtambulisha katika taifa. Ndio maana wakaleta hiyo zana ya Ukristo, Christocentrism, yani Ukristo, yani kila kitu wanakiegemea kwa huyu anayeitwa kwamba ni Yesu. Mnaona ndugu zangu, eh? Kwa hiyo wakamleta huyu Mitele wakamwingiza ili kwamba apate kufunuliwa na wazazi wa hao, yani wazazi wa hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi walio pale, Wayahudi wa uongo walio pale Palestina. Kwa hiyo Yahweh, ndugu zangu, ambaye hajui kila kitu, atauliza swali kutoka kwa Yahweh mwingine mwenzake aliyekuja mbele yake. Maana katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 wanasema kwamba, wanawaambia kwamba Mungu ni roho, si ndio? Kwa hiyo anaongea na roho nyingine, si ndio? Walisema kwamba ni kukaja roho mbele yake, si ndio? Na nyinyi mnasema kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo roho inaongea na roho, si ndio? Yaani ni Yahweh mwingine mwenzake. Kwa hiyo wanaposema Yahweh anaongea, yani anaongea na roho, yani ni Yahweh anaongea na Yahweh mwingine mwenzake. Sasa wanapoandika kwamba ni Elohim anayeongea, yani Elohim anaongea na Elohim mwenzie wako hapo anaongea. Ndio maana Wafalme wa Kwanza sura yake ya 22 mstari wa 21 nasema, mtafsiri ya Biblia en français courant, unaweza kusoma tu katika tafsiri yako. Ndipo roho, sikilizeni sasa. Ndipo roho inayowavuvia manabii ikaja mbele za Bwana na kusema. Kuna mkato. Alafu tunasimama na tunaingia ndani. Mnawaona hao wanaojiita kuwa ni wachungaji, manabii wa uongo, watakuja kusoma bole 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 bole, watakuja moja kwa moja kukubali kirahisi tu, eti njia za Bwana zichunguzike. Ya unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu ili upate kujua ufunuo ambao upo. N'importe quoi. Mnakuja kusoma lakini hamjui ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma katika andiko hili la kishetani. Wafalme wa Kwanza sura yake 22 mstari wa 21, tunaenda kuikoboa vizuri. Ndipo roho inayowavuvia manabii, ndipo roho inayowavuvia manabii. Roho inayowavuvia manabii ni roho gani? Alama ya kuuliza. Mniambie.
Maana hapa wanaandika katika tafsiri hii kwamba kuna roho na ara kubwa inayowavuvia manabii, na kwamba roho hiyo sio Yahweh hapa, bali ilienda kusimama mbele ya Yahweh. Yaani ni roho nyingine ambayo iko na Yahweh, si ndio? Yaani hiyo roho iko katika muungano na Yahweh. Ndio maana wanawambia ndipo roho inayowavuvia manabii ikaja mbele za Bwana, ikaja mbele za Yahweh, ikaja mbele za Mwenyezi Mungu, ikaja mbele ya Yehova, ikaja mbele ya Elohim, ikaja mbele ya Adonai, ikaja mbele ya El Shaddai. Sijui kama unaelewa ndugu zangu. Sasa kwa mujibu wenu ninyi, ni roho gani katika maandiko inayowavuvia manabii? Ndio swali ambalo mnaulizwa. Ni roho ipi ndani ya Biblia zenu, ndani ya maandiko mlio nayo inayovuvia manabii? Ndio maana katika hilo watakalohita kwamba Agano Jipya, watawaambia kwamba ni roho ya Yesu iliyokuwa ndani ya manabii wa Agano la Kale. Mnaona? Yaani ni roho ya Yesu wao iliyokuwa ndani ya manabii walipokuwa wakitoa unabii katika Torati, yani katika Agano la Kale. Yaani ni roho ya Yesu iliyokuwa ndani ya hao manabii. Na hilo lote walifanya hivyo na kuandika hivyo ili kuingiza ule ninaowaambia kwamba ni Ukristo, yani Christocentrism, yani Ukristo ili upate nafasi. Lakini pamoja na hilo, roho inayowavuvia manabii ni nini? Ni nani? Mwende sasa kuangalia vizuri asili ya hiyo roho inayowavuvia manabii. Mnatakiwa kuelewa kwamba hiyo roho inayowavuvia manabii ni Yahweh mwingine. Sikilizeni vizuri, ni Elohim mwingine atakayekuja kusimama mbele ya Yahweh. Yaani kwa sababu wa Yahweh ni wengi, ndio wa Elohim tena ni wengi. Yaani unaposema tu kwamba ni Mwenyezi Mungu ni wengi tu, yaani jina ambalo utakalolichukua ndio hilo, ni wengi tu. Kwa hiyo ni Yahweh moja ambaye atakuja kusimama mbele ya Yahweh mwingine ambaye ni mkuu kuliko wao. Mnaona ndugu zangu? Ndio maana akasema nitakwenda sasa. Akasema namna gani? Akaja kusimama mbele ya Yahweh na kusema nitakwenda kumpa wazo. Jinsi gani? Aliuliza Yahweh. Unaona eh? Hamuoni kwamba kuna mkanganyiko zaidi sana mkubwa katika andiko hili ambalo tumeenda kulisoma ndugu zangu? Huu mkanganyiko hamjauona, maana mnaposoma katika Agano Jipya wanawaambia kwamba roho ya Mungu huwa inachunguza kila kitu hadi mawazo ya chini kabisa, yani ya ndani kabisa ya Mungu. Ndivyo anavyosema, si ndio? Sasa ikiwa roho hiyo inayowavuvia manabii huwa inachunguza hadi mawazo ya ndani kabisa ya Mungu, namna gani sasa Mungu mwenyewe sasa yeye anayejiita kwa ni Mungu anashindwa kuchunguza mawazo ya ndani kabisa ya roho yake yeye, ambayo yeye kwa mujibu aliyoiumba? Roho ina uwezo wa kuchunguza mawazo ya ndani ya Mungu, bali namna gani Mungu ashindwe kujua mawazo yaliyo ndani ya hiyo roho yake ambayo yeye Mungu aliyoiumba, roho iliyo pamoja naye Mungu, namna gani? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba roho inayowavuvia manabii ilikuwa inajua ni kitu gani itaenda kufanya, okay? Ilikuwa inajua ni namna gani itakavyoenda kufanya muda huo. Lakini Yahweh yeye mwingine, yeye Yahweh hakuwa anajua. Yaani huyu ni Yahweh mwingine ambaye ni mkuu, ingawa ni mkuu, lakini hajui kila kitu. Yeye wakati huo hakuwa anajua, lakini Yahweh mwingine ambaye anajulikana, ambaye ameambiwa kwamba yeye ni roho inayovuvia manabii, yeye alikuwa anajua ataenda kudanganya. Namna atakavyoenda alikuwa anajua. Lakini Yahweh huyo mkuu yeye hakuwa anajua ni namna gani hiyo roho aza huyo na Yahweh mwenzie ataenda kufanya. Na huyu ndiye mnayeita kwamba ni Mungu wenu.
Huyu ndiye mnayeita kwamba ni Yehova, mnamuita kwamba ni Mwenyezi Mungu, Bwana wa milele, kwamba ni yeye aliyeumba kila kitu, kwamba anajua kila kitu. No, hapa hajui chochote, hakuwa anajua. Yaani hakuweza kusoma mawazo ya mwenzake Yahweh mwingine ambaye ni roho inayowavuvia manabii, kwa sababu hiyo roho pia inayovuvia manabii ni roho pia ambayo ni ya daraja la juu, yani ya jamii moja ya Yahweh. Okay? Sio kwamba ni demon ambayo iko chini sana, no. Ni msafara mmoja, lakini Yahweh yeye wa kwanza ni mkuu zaidi kuliko Yahweh mwingine ambaye ni roho inayovuvia, inayowadanganya manabii. Ndipo roho inayowavuvia manabii ikaja mbele za Bwana na kusema, nitakwenda kumpa wazo. Jinsi gani? Aliuliza Bwana. Kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 58 hadi 59 nasema, mstari wa 21 wa sura ya 22 ya kitabu cha kwanza cha Wafalme hauonyeshi tu kwamba demon Yahweh inakubali uongo na kwamba haijui kila kitu, kwa maana hawezi kupenya mawazo ya roho iliyosimama mbele yake iliposema nitamdanganya. Na demon Yahweh ikamjibu jinsi gani? Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura yake 22 mstari wa 22, naenda kwenye Abe Crampo. Akajibu nitatoka. Sasa hiyo demon, tuseme hiyo roho ambayo ni Yahweh mwingine, anaanza kumwelezea Yahweh mkuu namna gani atakavyoenda kufanya, kwa sababu Yahweh aliuliza namna gani. Sasa hiyo roho, hiyo demon nayo pia ambayo ni Yahweh inaanza kumwelezea jinsi itakavyoenda kufanya. Na anaposema kutoka, nitatoka, nitatoka, hapa kutoka ni namna gani? Yaani hapa atatoka sasa ni kimafumbo, yaani ataenda kupagaa, ataenda kuwamiliki, ataenda kuwaingia manabii. Kwa sababu roho imesema nitatoka, kwa sababu wapo katika hali isiyoonekana ya hali inayoonekana, l'invisible divisible, yaani hali isiyoonekana ya ulimwengu unayoonekana, yaani upande usioonekana wa ulimwengu huu unayoonekana, ndipo demoni zinapatikana. Sio kuzimu kwamba iko kuzimu kwamba chini, mnaita kuzimu kwamba ni chini, kwamba demon anaweza shetani yuko chini, tumkanyage shetani, mwe mwe mwe, mnaanza hey, tumletee mapanga kwa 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 kwa, mletee mafimbo piu piu n'importe quoi. Haya mambo mnatokea kuyajua ndugu zangu. No, msikaekae hivyo kama vile watu kama wajinga mnapoangalia kweli ndugu zangu, kuna video ambazo zinaumiza. Unaona watu wanachukua fimbo. Shetani, shetani. Oh, Loba. Naangalia nachoka nasema, Loba. Lakini ingawa kweli nasi pia tulikuwemo, lakini mimi nashukuru Loba sikuingia kwenye hicho sikuingia kwenye ujinga zaidi sana wa hivyo. No, hapa mimi nilifikia tu ule ujinga tu wa kwenda Jumapili tunaomba, tunajua kwamba Yesu ndio Mwokozi, mzungu hivyo hivyo, Lakini ujinga wa kukamata hadi mafimbo kupiga shetani chini, chaka chaka chaka. Ai, na kukamata mpanga nini tunaweza kumuua shetani. Ai. Nashukuru Baba huko sikufika kwenye ujinga kweli kweli wa ndani zaidi sana. No, hapana. Ndugu zangu tokeni. Ondokeni. No. No, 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 no. Haipiti, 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 haipiti. Haipiti, acheni, acheni. Wasiwadanganye kwamba wao mkitoka kwamba mtaenda kuungua, moto haupo. Wasiwadanganye. Hakuna moto. Yes. Lakini hukumu ipo, ni kweli. Hukumu ipo, lakini moto huu wanaosema jehanamu ukifa, na ukija katika kweli hii moyo unatulia. Ila wakwambia ni ukweli, roho yako inatulia, unaanza maisha upya. Hata kama unaposikia kuhusiana na kifo hauna woga. Munielewe vizuri. Unaposikia kifo hauna woga. Woga ni namna gani? Sio kutokuwa na woga, kwa sababu mtu anaweza kuwa na woga wa namna atakavyokufa, kwa sababu kufa kuko namna tofauti tofauti. Unaweza kuwa na woga wa namna utakavyokufa, lakini kifo chenyewe tu kikawaida hauna haja kuwa na woga. Sijui kama ile eleweke vizuri, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kafa kwa magonjwa, anaweza alikuwa tu nani katika nani analala na amekufa. Hicho ni kifo kingine.
Na kuna mtu ambaye anaweza akafa kama amepigwa risasi, kuna wengine ambao wamechinjwa, kuna wengine ambao, kwa hiyo kuna kifo ambacho sijamaanisha kwamba mtu wa Loba wakati anapoambiwa kwamba kuna kisu hapo atachinjwa kwamba hawezi akaogopa, si no, anaweza akaogopa, si ni mwili unaogopa. Nasema kifo tu, ile zana kwanza ya kifo ambayo kipo kwamba mtu atakufa. Mtu aliye katika kweli hii ya Loba hana haja ya kuogopa na hawezi kuogopa kuhusu hilo, maana anapofariki, anapotoka hapa, anajua ni wapi anapoelekea. Mnaona hicho kilicho namaanisha, msinikamatie labda, no. Hilo ndio namaanisha, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo msiogope ndugu zangu, msiogope. Mna wasiwasi gani? Nafikiri tu tuko hapa, Zanzibar pia amekuja tu ili awapeleke kwamba ataenda kuwapeleka kwa nani? Kwa shetani. Ukiwa katika kweli hii, hakuna sehemu yoyote ambayo utaambiwa kwamba uabudu fulani, mtu fulani, aza nini, aza umwabudu muledi. No, havikwagi. Aza uende kufanya kitu ambacho ni kibaya, aza no, hakuna. Unaingia huko safe, unaanza maisha yako kiroho, unaanza yani unahakikisha kwamba dhambi unaenda unapungua. Hii ni kweli, zinapungua kabisa na utakuta zinaisha. Zinaisha inamaanisha kwamba zinabaki sasa zile dhambi, kwa mfano za unafanya dhambi lakini haukukusudia, mfano. Hiyo ndio hatua ambayo unatakiwa kufika. Yaani dhambi ambazo unatenda sio kwamba za kukusudia. Kwa sababu kuna wengine ambao wanasema fulani akija nitamwambia hivi hivi, unaisha panga kila kitu. Hiyo ni ya kusudi. Lakini ya kukusudia ni kama vile uko tu barabarani, kuna mtu ambaye anakuja anakupiga na wewe pale pale unamrudishia. Haijamaanisha kwamba hauwezi kosa kujitetea, unatakiwa kujitetea. Yeah, haijamaanisha kwamba hauwezi ukajitetea, lazima ujitetee, sio vibaya. Mtu anakupiga bila sababu, na wewe ikiwa una nguvu, mrudishie vizuri kabisa, tena mpatie kipigo vizuri, cha kumfunza vizuri. Sio haya mafundisho yenu mnaoambiwa ndani ya kanisa kwamba pigwa huku tena geusia mtoto ndani, yani n'importe quoi. Unapigwa kwenye chafu huku unarudishia, unafanya hivyo akupigi. Wakikupatia nani aikamata nani kwamba wakichukua kwa sijui kama koti lako mwachie, hata sijui kama shati aza mwachie na joo n'importe quoi. Achana maisha ya kupenda kuambia yani hizo ndio system ambazo walileta ili mweusi asifurukute. Haya ndio mafundisho walikuja nayo kwamba mweusi yani usifurukute. Yani usiwe mtu wa kuona kwamba labda ukifanya, yani ukijitetea tu kwamba labda yeye hampendi Mungu. No, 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 no. Na haya ndio mambo ambayo yapo. Mtu anauana, anaenda kuwekwa nani jela. Ish. Unauana kimakusudi, hauna haki ya kuishi. Inakwambia umeuana kimakusudi, hauna haki ya kuishi. Na ndio maana wizi, ujambazi, mambo hayo yote yanaendelea katika bara letu zaidi sana, na sio tu bara letu lakini nasema kwa sababu mimi ni mtoto wa bara letu la Munyele Wasi. Okay? Haya mambo yanaendelea kwa sababu ya hizo. Mtu anapomuua mtu mwingine kwa kukusudia, huyu mtu amepoteza haki yake naye pia ya kuishi. Itakuwa na itapita akilini namna gani mtu ameua mtu kwa kukusudia, mwenyewe ameua, halafu mnamchukua anaenda kufungwa huko, atakula chakula, kuna muda atacheka na wafungwa wenzie, atatumika kazi, ataoga, na baadaye kuna rais ambaye anaweza kuja anaenda kumtoa kwa, wanasema nini, wanampatia sijui nani ile, wanasema nini ya rais, sijui huruma ya rais, anakuja kumtoa. Ni yule ambaye amekufa ameenda hivyo tu hivyo hivyo tu. Na hiyo ndio haki mnasema. Mtu ambaye ameua mtu kimakusudi hana haki ya kuwekwa nani jela? No. Haki yake ya kuishi naye pia ipo. Haya ndio mambo ya kiroho. Unaona? Haya ndio mambo ya kiroho. Mwewe mnafikiri haki ni nini? Hii nimeshawahi kusema watu hawajui maana ya haki. Haki maana yake ni kulipiza kisasi. Ndio maana ya haki. Wale waliosema kwamba sijui sheria ya Musa imepita, hamjaelewa chochote. Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Hiyo ipo. Hivi wanaposema kwa mfano wanatenda haki, hiyo haki inatenda nini? Wanaangalia kile ambacho ulichokifanya, wanaangalia uzito wa kile ambacho umekifanya, kinaweza ikalipizwa na kitu gani. Ndio maana unaweza ukaambiwa kwamba wewe utafungwa miaka kadhaa kwa sababu ya hiki kitu ambacho umekitenda. Ni kulipiza kisasi. Lakini kulipiza kisasi yenyewe hiyo Haiko kwa mujibu wa kweli, kwa mujibu ya haki yenyewe. Maana kuna vitu vingine, kuna mtu ambaye anaweza kaiba, mfano ameiba kwa sababu ana njaa. Huyo sio lazima, anaweza kapigwa tu ufimbo tu ta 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 narudisha. Kwa sababu alikuwa na njaa. Aidha anaweza akaachiliwa, sema mama usifanye hivyo wakati mwingine. Unaona? Lakini kuna mtu ambaye anakuja kuiba, ana bastola na bunduki na mpanga, anakuja. Unapokuwa ndani ya nyumba yako, anakuja kuingia ndani na una uwezo ule wa kuchukua nani ya kujitetea, unaua ndani kiroho, hauna kosa. Watakufunga kweli kwa sababu ni hawajajua sheria za kiroho, utafungwa na wewe pia unaweza ukafungwa, ni kweli, na mambo mengine, lakini kiroho hauna kosa. Hata Yesu wao amesema hivi, ingelikuwa kwamba unajua ni muda gani ambapo mwizi atakuja kuingia ndani mwako, hauwezi ukalala, unaweza ukakesha ukimsubiria. Sasa utakuwa unamsubiria tu hivi. Yesu alikuwa anawaambia, anawaonyesha kwamba namna gani unaweza ukajilinda, lakini nyinyi mnasoma hamuelewi chochote. Bo, sio mada, eh? Si mnaona mambo ya kiroho jinsi yalivyo, ndugu zangu? Hivi ndivyo unavyotakiwa kuona mambo ya kiroho. Kwa sababu haya mambo mkielewa, ujambazi barani Afrika utaisha. Mtu anayembaka mtoto hamna haja ya kumfunga, mkate sehemu zake za siri tu basi, mmemaliza. Haya mambo, fikirini tu hivi, unaenda kumbaka mtoto, luba no, hata huruma, mtoto mdogo mchanga, unaenda kuharibisha maisha ya mtoto, umeua huyo. Sio wa kufunga no, sio wa kuua no, kata tu sehemu za siri zake, chaka chaka, mtoe, alafu kaa hivyo tuone jinsi ataendelea. Yaani tunakufanya hivyo, ataenda kufanya hivyo wapi? Mtu anaenda kubaka mtoto mdogo ambaye hana tatizo na yeye, alafu wengine afungwe huko. Man, no. Sio, kweli kweli unapoingia katika kweli na ukiona kweli kweli namna gani haki ilivyo, unaumia. Mimi kuna mambo ambayo yanapita katika dunia hii naanza kuumia, ni kweli naanza kuumia, maana naanza kujua haki ni nini. Ninapoona hiki na kinaenda, unajihisi vibaya sana, eh? Na hii hali lazima na nyinyi pia mfikie kwenye hii hali, ndio mtaona kweli kweli haki ni nini. Maana tunasema oh, unataka haki, no, hatujajua haki ni nini. Ukiingia katika haki kweli kweli, hata huyu mnayeita Kaini hamwezi mkasema hata siku moja kwamba Kaini ni mtu mbaya. No, na hakukuwa mtu mbaya, aliingia kwenye hiyo njia ya haki, ingawa yeye asingelifanya yeye, lakini hiyo haki ingetendwa, lakini hapana yeye. Hicho ndio alikosea. Mambo ni mengi. Nimegusa haya, sio mafundisho ya siku ya leo, lakini naona kwamba pia ni muhimu mpate kujua. Ni kupita pita tu, unaona? Ni mafundisho yote. Sasa roho inasema hapa nitatoka. Ndio maana nimesema kwamba yani wapo katika hali isiyoonekana ya ulimwengu huu unayoonekana. Kwa hiyo itatoka kimafumbo ili kuingia sehemu fulani. Kwa hiyo hii roho inaanza kutoa sasa mpango kamili kabisa ambao huko, kwa sababu huyu Yahweh mwingine aliuliza namna gani kumrazi. Kwa hiyo inaanza kuonyesha, kuuliza ni namna gani itakavyoenda kufanya kuwapagaa hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, kuwapagaa hao manabii wanaosema kwamba sijui Mungu ameniambia, oh, nimepata ufunuo, sijui mimi ni bishop, oh, sijui ni kwa mafuta wa Mungu, n'importe quoi. Mnajiita kwamba nyinyi ndio wapagani na wale walio pale Palestina kwamba ni taifa la Mungu. Hivyo ndivyo huyu Mungu wenu alivyowaambia, si ndio? Kwamba nyinyi ndio wapagani, nyinyi weusi. Na wale walio pale wanaojiita kwamba ni Wayahudi kwamba ndio taifa la kweli la Mungu. Ai. Na mnawaombea kila wakati. Mashoga wale. Ish. Nchi ya kwanza. Mtumieni kwanza hata akili ndugu zangu weusi, ni nini? Mmelogwa na nani? Ai. I know. Simameni ndugu zangu, mufanye kwanza. Mwache kwanza mzaa hapa tuko haya ni maisha. Usi mzaa hapana, tuko serious eh? Yeah. Haya ni maisha. Mtu ana maisha mara moja tu, unaishi tu mara moja ndugu yangu.
Usifanye mzaha na maisha yako. Chagua kitu ambacho na wewe mwenyewe hata akilini kinapita bwana. No, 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 no. Sio vizuri. Acheni hivyo ndugu zangu. Asubuhi mko hapo Yesu, mchana Yesu, jioni Yesu. Na Yesu ni nani? Mnaambiwa kwamba ni demon, hamjaelewa. Niwaambie, huyu mnayeita kwamba Yesu, mimi mnajua ni tafsiri inatoka wapi? Inatoka kwa kina Yesu, Jesus, Jezi. Kwa hizo Biblia ambazo walileta zikatafsiriwa, zikawekwa kwamba ni Yesu, si ndio? Hivi mnajua kwamba Biblia ya kwanza ambayo ilitafsiriwa kutoka kwenye, kwa sababu hizi Biblia zote ambazo mko nazo zimetoka kwa Katoliki. Na ndio maana mimi nashangaa mnawacheka wa Katoliki, oh, wako na misalaba wanaabudu. Mnafikiri kitu gani? Hizo Biblia ambazo mko nazo zimetoka wapi? Biblia ya kwanza kutafsiriwa ilikuwa Biblia ambayo ni huyu anaita kwamba Papa. Kipindi hicho ndiye alikuwa wa kwanza kutafsiri hiyo Biblia katika lugha ya Kilatini. Na unaposoma katika hiyo lugha ya Kilatini hakuna Yesu. Aidha Jesus, aidha Yesu, no, haimo. Hii nawaambia ni ukweli. Haimo. Sasa jiulizie sasa hilo jina limetoka wapi? Limekuja namna gani? Eh? Haija hivi inaingia akilini. Katika kila taifa anaitwa jina lake. Wafaransa wanamuita Jesus, wengine wanaita Jesus, wengine wanamuita Yesu. Haiendani, si ndio? Chunguzeni, chunguzeni, chunguzeni ndugu zangu. Ni muda mzuri sana ambao mko nao. Mzaliwa wa pili yupo katika kipindi hiki. Hivi ninaposema mzaliwa wa pili, wengine wanasema mzaliwa wa nini? Wengine wanafikiri labda mzaliwa wa pili kwamba Kristo alizaliwa hapa na huyo wanayesema Maria, alafu na yeye akazaliwa. No, nani aliwaambia hivyo? No. Mzaliwa wa pili katika uumbaji, sio hapa. Yeye amekuja. Mtaniuliza mama yake ni nani na mwingine. Hiyo hivi vyote vitakuja baadaye. Kwanza angalia kweli kwanza. Fuata kwanza kweli. Mama yake alikuwa nani? Alikuwa nani? Fuata kwanza kweli. Mengine yote yatakuja. Maana unapoingia katika kweli hauwezi ukafuata mtu kwa sababu unapenda kwanza ujue mama yake ni nani ili upate kumfuata. No, unapaswa kwanza kusikiliza kwanza, je, hili nalo analoliongea linaingia? Alafu sasa mambo mengine, siri zingine utapata baadaye. Hata uje uniulize siwezi nikakwambia kitu chochote kwa sababu hiyo sio lengo na sio lengo kwanza ni wewe kwanza usikilize kwanza hili. Mambo ya kujua kwamba baba yake alikuwa nani, za mama yake, aidha alizaliwa namna gani, alikuwa na baba kweli kweli, aidha alizaliwa kama Kristo na mengine, hilo linaweza likaja tu baadaye. Hilo halina tatizo. Utapata ufunuo tu, utapewa. Hilo halina tatizo. Lakini kwanza angalia kwanza, okoa kwanza maisha yako kwanza. Toka kwenye uongo, ingia katika kweli. Na ufunuo mwingine utapata. Na mengine ambayo yako zaidi ya hayo ambayo ulikuwa unafikiria utayapata zaidi tena zaidi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Msiogope. Wewe uliyekubali kweli hii, usiweke hata chembe ya wasiwasi. Uko katika nyumba nzuri, uko katika njia nzuri. Hata wewe mwenyewe unajua hili. Sina haja ya kudhibitisha haya, maana hata wewe mwenyewe roho yako inadhibitisha hili. Kwa nini uogope? Hakuna, si ndio? Wale ambao wako na wasiwasi, chunguzeni. Ndio nasema ndugu zangu ambao bado muungane na wasiwasi, labda ndio kisu, ni siku za mwisho hizi kutakuja manabii wa uongo. Manabii wa uongo walianza tangu zamani. Walianza tangu zamani, ndugu zangu. Hao ni mpinga Kristo. Wapinga Kristo walianza tangu zamani. Na afadhali ni mpinga Kristo sio mpinga Yesu, kwa sababu Yesu hajawahi kuwepo. Na ndio maana utakuta kuko wapinga Kristo, hapana wapinga Yesu. Kwa sababu Yesu hayupo, hajulikani huyo. Unaona? Hivyo ndio jinsi mnatakiwa kuelewa mambo. Nitatoka na kuwa roho wa uongo. Kwa nini hapa imethibitisha hapa kwamba nitatoka na kuwa? Hapana niko roho wa uongo. No, nitatoka na kuwa. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu. Nitakuwa, hapana niko. Ndio lugha. Sasa lugha ni msimbo. Maana yake ni nini wanaposema hivi? Nitatoka na kuwa roho wa uongo katika vinywa vya manabii. Yaani kwa hao manabii ambao ataenda kuwadanganya, yeye atakuwa roho wa uongo. Kwa sababu katika vinywa hivyo vya manabii wengine, hao manabii ambao ataenda kuwadanganya, hatajitambulisha kama vile roho ya uongo. Ndio maana yake. Hataenda kusema kwamba nakuja kuwadanganya mimi ni nabii wa uongo. No.
Yeye hatajitambulisha kama vile roho wa uongo, hapana, bali kama roho ya kweli, ili kuwafanya hao manabii wapate kuamini, wafikiri kwamba ni roho ya kweli. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo roho hii itachukua vipengele mbalimbali ili kuwachanganya zaidi sana, maana mwalimu wao mkuu ni shetani ambaye ni baba wa uongo. Naye shetani, nyote mnajua ndivyo alivyofanya ili kumdanganya mwanamke wa kwanza ambaye ni Muto. Alifanya namna gani? Ndani ya Biblia za kisasa shetani aliuliza kupitia nyoka. Mungu anawakataza kweli kweli kula matunda yote ya miti ya bustani, hivyo mambo kama haya. Alafu akasema tena kwamba Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda, aidha mtakapokula lile tunda, macho yenu itafunguliwa, mtakuwa kama yeye, mtakuwa kama Mungu, mtakuwa kama yeye. Wakati aliposema kwamba mtakuwa kama yeye, mtafungulia macho, hapo hakudanganya. Huu ulikuwa ukweli. Hapo muda huo shetani aliongea ukweli, muda huo alikuwa anasema ukweli, muda huo kujua mema na mabaya. Kwa hiyo alikuja katika wakati huu kama vile roho ya kweli, lakini yeye si roho wa kweli, maana hata anapoongea hivyo yeye ni wa uongo tu, lakini anaongeza kwa kweli ili kwamba uongo wake upate nafasi baadaye. Na hayo ndio mambo ambayo yanayotendeka hata wakati huu ambapo tunaishi, ndugu zangu, ni mambo yanayoendelea kila kona. Kwa hiyo watu watakuja kusema kwamba oh, ninyi mnasema kwamba dini zote ni za uongo, oh, kwamba dini zote, yani mambo yote, miungu yote kwamba ni ya uongo, nyinyi mnakuja kusema hivyo, mnakuja kusema hivi, wakati ndani ya dini fulani wanatuambia kwamba tusiue, tusiseme uongo, tusizini, eti maana yake yani ikiwa kweli kweli ni dini zote ni za uongo, namna gani shetani anaweza akawaambia watu mambo kama hayo? Yeah. Mnafanya mzaa aiza mzaa au hivi? Mnajua shetani nani? Mnajua shetani nani? Atakwambia atakwambia uheshimu sheria, atakwambia usizini, usiue, usiibe, usiseme uongo, atakwambia hivi, lakini utaabudu sanamu. Yeah. Kwa sababu utaabudu Yesu, si ndio? Sasa atakuacha. Mengine atakwambia tu usifanye hivi, usifanye hivi, lakini atakuacha kwa sehemu nyingine. Wengine, mbona nilikuwa navuta bangi lakini nilipopokea Yesu sivuti. Hiyo ni tatizo kidogo, kwa sababu amjui mutima bobe, amjui mutima bobe. Anaweza kuhakikisha umeacha vitu vingine papa papa papa, lakini anakuingiza tu ndani ya Yesu. Huko ndani mwake tu, huko ndani, kwa sababu ni demoni yake. Naposema ni demoni yake, ni demon. Unabaki huko. Kuvuta umeacha, hata kunywa pombe umeacha, lakini unabaki tu kuabudu yeye shetani. Lakini wewe utajihisi kwamba nimeokolewa, nimedhani nimeacha. Ya, ni kweli umeacha, ni kweli unaacha, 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 lakini amekushika tu. Hizo ni system za mudima bobe. Mwe mnafikiri kwamba mudima bobe kwa ni mtoto, anafikiri labda tumieni akili eh. Hivi umeshawaambiwa kwamba mwende uende, kwamba kuna watu ambao wanaenda kupigana na shetani? Haikuwaje? Unaweza kupigana na shetani? Yaani wewe unatakiwa kupambana na, yani ni kuwa thabiti katika imani lako. Yaani unazipinga nyira zote za adui za shetani. Lakini hautatoka kwamba naenda kupigana na shetani, yeye haikuwaje. Unaona? Kwa hiyo mudima bobe si msifikiri kwamba labda alivyoanguka kwamba ameanguka na nguvu zake zote. Hili jambo labda mjue. Ameenda kufungua, amechukua funguo, shetani amefungwa. No, no. Kuna malaika walioanguka wa daraja la tatu ambao walikuja kuzaa na wanawake weusi, ndio wamefungwa, ni kweli. Lakini shetani mudima bobe na malaika wa daraja la kwanza na la pili wako huru na jinsi walivyoshuka na nguvu zao zote zile za kuumbwa nazo, ilijao walipoteza ile nani, mnajua lakini nguvu zao wameshuka nazo, wako nazo. Okay? Ili mlijue hivyo.
Ndivyo Muleja anavyotuambia Zulosa. Mulielewe vizuri. Kwa hiyo usidharau adui. Usimdharau adui yako. Usimuone kwamba labda ni mtoto, no. Ukidharau adui, hilo hata Biblia linakataa, usidharau adui. Yeah. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mudiba Bobe anaweza kafanya hivyo, anakuambia kwamba usiue, usifanye hivi, lakini unabaki unaendelea kuabudu, kwa sababu kuabudu, yani unaabudu shetani, yani unaabudu Yesu. Hiyo ni dhambi kati ya dhambi ambazo ni za viwango vya juu, hiyo ya kuabudu miungu. Hiyo ni dhambi ya aina ya hali ya ajabu. Kwa sababu Biblia zenu zinasema na gani? Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi tu, si ndio? Hiyo ni ndani ya Biblia zenu za kisasa. Lakini unayesema mnasema ni Mungu. Alafu baadaye tena mnakuja kuabudu Yesu. Ah, okay, tena mnasema Yesu ndiye mwenyewe tena Mungu. Mnajichanganya nyinyi wenyewe, yani ujue mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Kwa hiyo mnatokea kule kosa kubwa zaidi sana. Hey. Hapo ndipo mlipo mnaabudu kiumbe. Ish. Maana kila wakati mnaongelea, tumeshawaambia kuhusiana na Yesu. Tukwambia kwamba nyuma ya huyo ni demon. Hajawahi kuwepo, ni aliundwa na Constantine wa kipindi cha Concile de Nicée, sasa mkutano wa Nicée. Tunaongea tunawaambia, mnaona kama vile ni mzaha. Hajawahi kuwepo ndugu zangu, hata kama ni utamu, mnasikia utamu kabisa ndani ya mnaposema Yesu, nakupenda. Ameundwa, hayupo. Ni hewa. Tunasubiri Yesu anataka kuja, atakuja lazima ili kuja kwanza awepo kwanza. Na nyinyi mnasema kwamba atarudi, inatakiwa kwanza aende kwanza. Lakini mtu ambaye hakuenda sasa atarudi namna gani? Maana hajawahi kuwepo. Tuko hapa. Tutaona ikiwa atarudi huyo mnasema. Sasa akirudi ataenda kufanya nini? Anabeba mbinguni. Alafu utawala wa miaka 1000 utafanyika wapi? Atawarudisha tena? Alafu miaka inamalizika tena mnaenda tena? Ni nini? Ni mchezo wa karata sasa? Kwa katika kweli ndugu zangu ni furaha. Najua mambo ya ajabu kabisa ambayo Muleja amefungulia. Hai. Boom. Kwa hiyo sio vizuri. Yesu asubuhi, Yesu mchana, Yesu jioni. Yesu ni nani? Oh, mtaingia katika paradiso. Mtaenda paradiso ya namna gani? Mtaenda katika paradiso ipi? Mnajua njia ya paradiso iko wapi? Mali gani? Nyuma ya nini? Ya mawingu. Paradiso iko wapi? N'importe quoi. Akajibu, nitatoka na kuwa roho ya uongo katika vinywa vya manabii. Yahweh akasema, utamdanganya nawe utashinda. Toka nje ukafanye hivyo. Yahweh anakubali uongo. Bible Parole de Vie, yani tafsiri nyingine, roho ya manabii ikajibu, roho ya manabii ikajibu, nitapulizia uongo katika vinywa vya manabii wote wa mfalme. Mwenyezi Mungu akamwambia, hiyo ni njia nzuri ya kumshawishi. Ina maana Yahweh hakupata njia nyingine ili kwenda kumshawishi, kumsukuma yule mfalme apate kwenda kufa. Ilitakiwa apitie kwenye hiyo njia ya uongo tu basi, hilo tu ndio analojua. Alafu anasema hiyo ni njia nzuri. Roho imekuja, yani Yahweh mwingine amekuja, nitaenda kumdanganya, sema namna gani? Yani nitaenda kuweka uongo ndani ya vinywa, sema umeona mbali eh? Ah, umeona mbali. Hivi tunafaa ni mzao wa huyu ndio Mungu huyu. Ish. Huyu ndio Mungu ambaye mnasema kwamba ni Mungu. Ndugu zangu, hata kama na nini. Ni Mungu anasema ni nani ataenda kumdanganya? Unaposema kwa ni mdanganya, miguu ya nini tena umetoka? Ndio maana mnasema uongo nyewe wote. Mtakosa kusema uongo namna gani na Mungu wenu naye pia anakubali mseme hivyo. Mwende kufanya mseme uongo, mnadanganya, mna mambo yote ya uzinifu, mambo yote mnayafanya humo. Mnapiga punyeto, mnaangalia filamu za ngono, kila kitu mnafanya. Sasa mmeokolewa na kitu gani? Huyu ndio Muumba. Huyu ndio gisi, huyu anayesema wewe kumdanganya ni njia nzuri. Ni Muumba wenu. Na mnakubali kwamba huyu ndio Muumba na huko ndio mtaenda. Hai. Safari njema. Mwenyezi Mungu akamwambia, Hiyo ni njia nzuri ya kumshawishi. Sasa nenda ukafanya ulichopendekeza. Bible en français courant. Nitakwenda, akasema, na kuwafanya manabii wote wa mfalme waseme uongo. Bwana akamjibu, ni njia nzuri ya kumdanganya, nenda na ufanye hivyo. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 60 hadi 61 inasema demoni Yahweh kwenye mabano Yehova, kwa kutoweza kupata suluhisho peke yake alijibu tu, ni njia nzuri ya kumdanganya, nenda na ufanye hivyo. Huu hapa ni mfano mwingine halisi wa kutojua yote kwa Yahweh. Demon incubus ya kidini ya daraja la juu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 21 wa matoleo ya kisasa. Yaani Mwanzo 18 mstari wa 21. Mimi naenda kwenye Biblia Arnaud de Neufchâteau, inasema nataka nishuke. Inaanza hivi. Soma kitabu cha Mwanzo sura yake 18 mstari wa 21. Nataka nishuke. Yaani ni wakati ambapo alitaka kwenda katika miji ya Sodoma na Gomora. Wakati huu alishuka na wengine wawili kama yeye, na katika toleo zingine za Biblia za kisasa watasema kwamba ni malaika wawili, yani Yahweh, za Yehova, za Bwana, za Mungu na malaika wengine wawili. Kwa hiyo hapa mnaelewa tu kwamba ni demon mseto zote ambazo zimeshuka, yaani Yahweh na wenzie akina Yahweh kama yeye ndio walioshuka, walikuwa yani ni Elohim ambao wameshuka, tuseme demon, ndege zilizoshuka katika toleo za kisasa kama tulivyosoma hapa. Kwa hiyo anashuka kwa sababu kuna malalamiko fulani iliyomfikia dhidi ya wakahazi wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hayo malalamiko yalipanda hadi ndani ya masikio ya Yehova Yahweh Elohim, Mwenyezi Mungu akasikia. Ndio maana sasa baada ya kusikia akasema, haya malalamiko ni ya nini zaidi sana? Kwa hiyo anasema kwamba atashuka ili apate kuona ikiwa ni ukweli, kwa sababu huko juu aliko juu huko kupata kuona kweli kweli huko chini ni vigumu, hawezi akajua vizuri. Kwa hiyo anatakiwa ashuke ili ajione mwenyewe. Anasema ya. Okay, ni kweli. Ya, vile vilio ambavyo nilivipata nimesikia kule, nimeona. Mnaona inaingia. Ndugu zangu we, hivi inaingia kweli kweli? Hivi kuna kitu ambacho tunaongeza hapa kweli? Mtasema kwamba imani unabunibuni nani sijui andiko unapeleka huku na hii. Kweli kuna mambo ambayo nabuni hapa kweli ndugu? Sio mambo ambayo nasoma ndani ya Biblia zenu za kisasa. Ha? Wengine wataanza kusema kwamba imani wewe uko unachanganya maandiko aiza unabunibuni vingine. No. Someni Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18 mstari wa 21. Nataka nishuke nione kama kwa vile uvumi umenifikia, halafu wao uhalifu wao umefikia kilele chake, au ikiwa sivyo, nataka kujua. Mungu wako wa uongo ambaye umewekea tumaini kabisa, anasema hapa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 21 kwamba anataka kujua. Unalionaje hilo jambo kwamba anataka kujua Mungu wako? Anaposema kwamba anataka kujua, maana yake hajui. Ndio maana yake, ikiwa hujui. Hauna haja ya kutoka katika chuo kikuu, aidha uwe na madigrii ili kwamba upate kuelewa huu msemo ambao ameutumia hapa, nataka kujua, maana yake hajui tu. Point. Usiongeze vingine hata vingine, hajui tu, anataka kujua. Kwa hiyo Yahweh akiwa kiumbe kilicho na kikomo hajui kila kitu. Biblia ala Colombe, kwamba nitashuka na kuona kama wamefanya sawasawa na vile ninavyowasikia wakisema, na kama sivyo nitajua pia.
Maana yake ni nini hapa? Yaani hao waliokuja kuandika toleo hizo, yaani tunaweza kusema ni wanadamu waliokuwa yani wakifikiri kama wa kipindi cha kati, wanasema Moyen Age, Middle Age, yaani mafikra yao yani ni ya zamani kwelikweli, yaani hawakuwa wanaelewa hata maana ya maneno wanayoandika, katika kupenda kumwingiza Yahweh ndani kama muumba pekee, wameenda kumtoa nje moja kwa moja. Tunaweza kusema walikuwa na upungufu kidogo wa akili katika kipindi hicho ambacho wanaandika hivi. Wabaguzi wa rangi wanatafuta namna gani watahiba historia tu ili waingize miungu yao, historia ya mtu mweusi waibe. Lakini pamoja na hilo, Yahweh alisema maneno haya kweli kweli ni kweli, maana Yahweh ana kikomo. Kwa hiyo yeye mwenyewe katika kuongea kwake anajitoa nje, anasema nitajua pia. Mtu anaposema nitajua, maana yake hajui. Na tena anapoongezea nitajua pia, ina maana kwamba kuna watu wengine, kuna wengine ambao walikuwa tayari wameshajua kabla yake yeye Yahweh hajajua. Ndio maana anasema nitajua pia. Hiyo pia ni kwa sababu kuna wengine ambao wameshajua, na hao waliojua ni wale ambao waliopeleka, yani waliopandisha vilio vyao, malalamiko yao, ndio walianza kujua, kuona hali ambayo imo, wakalalamika. Wao walijua kabla ya Yahweh hajajua. Unaona? Sasa ikiwa wanasema huyu Yahweh kwamba ni muumba, huyu atakuwa muumba wa namna gani? Kiumbe chako ambacho umekiumba kinajua mambo mengine kabla yako wewe. Hii ni hatari eh? C'est dit n'importe quoi, n'importe quoi, n'importe quoi, n'importe quoi. Bible Parole de Vie. Je, ni kweli walifanya kile ninachosikia? Alama ya kuuliza. Yahweh anauliza, anajiuliza yeye mwenyewe swali. Ni hivi kweli kulingana na haya malalamiko ambayo nimeyapata, ni kweli kweli walifanya namna kama kisi ninavyosikia kweli? Eh? Anauliza swali Yahweh katika maswali. Hai. Unaona? Anauliza. Lakini baada ya karne kadhaa kupita, huyu anayeitwa Yesu ambaye tena ndio Mungu, ndio huyu Yahweh tena hapa, si ndio wale wanaosema kwamba Yesu ni Mungu, ni huyu Yahweh hapa anakuja kusema kwamba heri aaminie pasipo kuona. Yeye kwa nini yeye hakuamini hapa? Eh? Kwa nini hakuamini? Anaanza kujiuliza, je, ni kweli kabisa walifanya kile ninachosikia? Aamini kwanza, aanze kutimiza kwanza maneno yake kama jinsi alivyosema hapa. Kwa nini anakuja kuambia watu heri aliye anayeamini bila kuona, heri aaminie pasipo kuona? Yeye mwenyewe mbona hakuamini? Alitakiwa mpaka ashuke, nitaenda kujionea mwenyewe. Tomaso, muna yo Tomaso, oh, yeye kusadiki kwa Toma, anapenda kuona me. Tomaso ana haki ya kutetea kwamba anapenda kuona, si hata yeye mwenyewe, yeye Yesu mwenyewe ambaye ni Yehova, ambaye ni Yahweh, na yeye pia alipenda kuona, ashuke chini ili akuje kuona. Sasa na yeye Tomaso atakosa kuona namna gani? Si mwanafunzi? Na yeye lazima Tomaso alifanya vizuri, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndiye aliye huyo Mungu Yehova Yahweh ndiye aliyeleta huu mfano wa kusema nini? No, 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 uone kwanza. Sasa mnacheka Tomaso kwa kitu gani? Je, ni kweli walifanya kile ninachosikia? Nitashuka kwenda kuona hayo. Yaani demoni zilizokuwa zikitenda ndani ya wakazi wa Sodoma na Gomora zilikuwa tayari zimeshapata taarifa kabla ya Yahweh. Tayari zimeshajua. Hiyo inaeleweka, inaleta mantiki kwa sababu demoni haijui kila kitu, ni kweli. Shetani mwenyewe hajui kila kitu. Sasa namna gani Yahweh yeye atajua kila kitu? Maana shetani ni mkuu kuliko Yahweh, hilo mnatakiwa kulielewa. Nitashuka kwenda kuona hayo, kwa hivyo nitajua ukweli. Mungu wako anasema atajua ukweli. Oh, Yahweh anasema atajua ukweli. Yehova anasema atajua ukweli. Mwenyezi Mungu anasema atajua ukweli. Adonai Elohim anasema atajua ukweli, maana hajajua. Akishuka atakuja kuona, oh, ni ukweli kabisa. Wow. Ndugu zangu, ilikuwa tu ni kupenda kuonyesha asili iliyofichika ya Yahweh, Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Bwana wa majeshi, yule mnayeita kwamba ni Mungu, Mungu wa nini? C'est du n'importe quoi, ni demon ambayo iko nyuma. Kwa hiyo nyote mnaabudu ni demon yenye mabawa ya tai. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San Loba, anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.